Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa za kuaminika na kutoka katika vyanzo vya kuaminika hapa nchini Tanzania, lakini pia na nje ya nchi, popote pale duniani, kila kona tunahakikisha kwamba kila taarifa tunakuletea hapa. Na leo tupo pale Jangwani, unaweza kuita hivyo, kwenye klabu ya Dar es Salaam Afrika, au unaweza kuita klabu ya wananchi, timu ya wananchi Dar es Salaam Afrika. Tuko pale katika swala la utetezi, Waarabu kuzisaka saini za nyota wawili Yanga. Tetesi, taarifa kutoka Uarabuni ni kwamba klabu ya Al Ittihad kutoka Misri inayonolewa na kocha wa zamani wa klabu ya Simba Zoran Maki imepiga hodi na kuitaka saini ya kitasa stopa wa klabu ya Yanga Dickson Jobu. Lakini pia bado klabu ya Yanga hawajaweka wazi msimamo wao juu ya kutakiwa kwa mchezaji huyo, lakini pia wamemtaka na Faisal Salum kutoka klabuni hapo kwenda katika klabu hiyo Al Ittihad ya nchini Misri. Hizo ni tetesi tu kutoka pale nchini Misri kutaka wachezaji hao wawili Faisal Salum lakini pia na Dickson Jobu. Waarabu kuzisaka saini za nyota wawili Dar es Salaam Afrika, Dickson Job pamoja na Faisal Salum. Kwa tunavyojua msimu huu Faisal amekuwa akifanya vyema kabisa, lakini pia ni mchezaji ambaye toka tumfahamu amekuwa na kiwango bora sana mpaka sasa, lakini Dickson Job pia katika msimu huu amefanya vyema. Kwa hivyo kocha Zoran Maki ambaye alikuwa kocha zamani wa Simba anataka saini za wachezaji hao unako katika klabu yake ya Al Ittihad. Kwa hiyo ni swala la kusubiria tu ni mambo yatakuwa namna gani. Je, Dar es Salaam Afrika wataachia wachezaji hao waondoke, Dickson Job pamoja na Faisal Salum, ama kumwachia mchezaji mmoja wapo? Ni jambo ambalo mimi na wewe hatujui. Hizi ni tetesi tu, tusubiri kuona nini kitajiri katika viunga hivyo vya Jangwani. Kwa sasa tuna cha ziada, hizi ni tetesi na hii ni Real Media. Usisahau kusubscribe na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification hiyo, kwa maana kwamba kila taarifa tunayoiweka utapatiwa ujumbe kuwa kuna taarifa mpya. Bye bye.